Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi kirami shurafa, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapasa kusema alhamdulillah. Tunaendelea tena kukumbushana kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, kwa ukumbusho utawanufaisha wenye kuamini. Leo tutasoma kisa cha watu watatu ambaye walisafiri alafu wakapatwa na mtihani. Walisafiri mpaka ikafikia wakati wakaingia katika pango, wakalala mule, akili katoka jiwe likakatika huko likaja kuziba mlango. Lakini kwa amali zao njema Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali ambazo kwamba zenye ikhlas, Mwenyezi Mungu akawaokoa katika jambo lile. Mpaka hadithi na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, yaqul, akisema intalaqa thalathatu nafarin, waliondoka watu watatu, walisafiri watu watatu, mimman kana qablakum, katika watu ambao walikuwa kabla yenu, hata awahumul mabitu, mpaka ikawafikia wao wakati wa kulala. Yani safari ilikuwa ndefu mpaka ikafika wao jioni tena usiku, ila ghali, wakaenda kulala katika pango. Fadakhaluhu, wakaingia katika hilo pango. Fanharat sakharatu, likakatika jiwe, min aljabali, kutokana na majabali. Fasaddat alaihim algharu, lile jiwe likaja kuziba mlango wa pango lile. Faqalu, wakasema innahu, kama mambo yanavyokwenda, la yunjikum, hamtaokoka nyinyi, min hadhihi sakhara, katika ile jiwe, illa an tad'u Allah, isipokuwa paka muombe Mwenyezi Mungu mtukufu, biswalihi a'malikum, kwa matendo yenu yaliyokuwa mema. Qala rajulu minhum, akasema mtu mmoja miongoni mwao, Allahumma, ewe Allah, kana li abawani, mimi nilikuwa na wazazi wawili, sheikhani, wazee wawili, kabirani, wakubwa wawili, wa kuntu, na mimi, la ughbiqu, ni kwa kawaida yangu sinyweshi maziwa, kablahuma, kabla ya wazazi wawili siwapi maziwa kunywa, ahlan, mke, wala mala, wala mtoto. Asema fana abi talabu shajari, kuna siku moja ukaniweka mbali mimi kutaka mti, maanake nilienda kukata miti sehemu, yauma, siku moja, falam urih, ikawa sijarudi mapema, alaihi, majuu ya wazazi wangu wawili, hata nama, mpaka wakalala. Niliporudi anasema fahabaltu lahuma, nikawakamulia wao, ghabuqahuma, maziwa yao, fawajadtuhuma, nikawakuta wazazi wawili na imaini, ni wenye kulala. Anasema fakarihtu, nikachukia, an ughbiqahum, anasema nikachukia kuwaamsha wazazi wawili, wa an ughbiqa qablahuma, na nikachukia vile vile kunywesha au kuwapa maziwa wanywe kabla ya wazazi wawili, ahla, nikachukia kumpa mke wala mala wala mtoto. Asema falabithtu, nikakaa, walqadhu, na ile glasi, ala yadi, ipo katika mikono yangu, antadhiru, nikisubiri, istiqadhahuma, kuamka kwao, hata barqa alfajr, nikasimama mpaka ikachomoza alfajiri. Wasibiyatun, hali ya kuwa wale watoto yatadhaghauna, wakitambaa tambaa, inda kadamaya, katika nyayo zangu, yani wakinililia wanataka maziwa wanywe, sijawapa. Anasema fastaiqadha, wakamka wazazi wangu wawili, fashariba, wakanywa, wakabukahuma, maziwa yao. Anasema Allahumma, e Mola, in kuntu, ewe Allah, in kuntu, nikiwa mimi, fa'altu dhalika, nimefanya hilo, bitighaa wajhika, nikitaraji dhati zako, fafariji anna ma nahnu fihi, tuondoshe sisi yale ambayo kwa tuliokuwa nayo, min hadhihi sakhara, kutokana na nini hili jiwe. Fanfarajat shay'an, likasogea kidogo, kitu kidogo, la yastati'una alkhuruja minhu, akiwa hawawezi kutoka katika hilo pango. Kwa hiyo bana alitaja amali zake hizi njema, amali ambayo kwamba alifanya kwa ikhlasi, lile jiwe likatoka kidogo, lakini katika kutoka huko hawawezi bado kutoka kuondoka. Inshallah tutaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.